Mtazamaji wangu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka nikuletee neno la Bwana. Nataka ufungue Revelation au Ufunuo wa Yohana 9:11. Ufalme huu tunaishi, tunaweza aje kuingia katika baraka zetu? Tunawezaje kupiganiwa katika haki zetu? Tunawezaje kufunguliwa njia ambazo tumefungiwa? Kwa sababu number one, kuna watu wanafanya kazi pamoja na sisi. Mungu aliumba ulimwengu na akaumba vitu zote na akarudi mbinguni akatuachia malaika, kwa sababu malaika hawajaanza kazi leo. Malaika na roho walianza kufanya kazi kutoka mwanzo. Ndiposa nimeanza kitabu cha Mwanzo. Malaika walianza kufanya mwanzo. Yule mtu hakuwa anaonekana wakati mwingi, wakati wote mwanadamu alikuwa anafanyiwa kazi ni Roho Mtakatifu. Roho alikuwa anatembea kwa uchache sana hapo mwanzo, kwa sababu hata wakati mwingine Sauli akitaka kuongeleshwa na Mungu alikuwa anaita Daudi, anapiga zile nyimbo za kufuta Roho Mtakatifu ashuke aweze kuongea na wao. Lakini wakati wa Yesu Roho Mtakatifu alishuka kwa njia kubwa sana. Wakati wanafunzi waliambiwa waende wakagoje katika Yerusalemu siku ya Pentekoste. Na hapo ndio Yesu anaongea katika kitabu cha Yohana, anasema nikienda kwa Baba sitawaacha kama yatima, nitatuma msaidizi ambaye ni Roho wa Baba, atakapokuja kwenyu atawajulisheni. Lakini malaika wameishi kutoka mwanzo mpaka mwisho wakitembelea watoto wa Mungu na kuwapigania na kufungua njia zao, lakini wengi wetu hatujui. Number one, Roho ni kama Mungu. Kuna utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini malaika is a servant, na servant ni kama jeshi ambayo wanatumika kupitia kwa uongozi wa rais. Wanafanya kulingana na command, the chief command of armed forces. Vile ana command ndivyo wanafanya. Sasa malaika wanakomandiwa na Mungu kufanya ile kazi Mungu anataka. Lakini Roho Mtakatifu ni mmoja. Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nyakati ambazo tuko, Yesu ako mbinguni, Baba ako mbinguni, lakini kuna watu wawili katika kanisa zote wanahitajika kuwa pamoja na sisi. Yeye ni Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana. Leo siongei mambo ya Roho Mtakatifu, nataka kuongea kazi ya malaika wa Bwana. Sema amen. Na hapo ujue, last week nikawaambia kuna malaika wa shetani. Na malaika wa shetani unaweza kuwa wewe si muombaji au mtumishi anahudumia watu, na kwa sababu hana utakatifu atakuwa akitumia malaika wa pasia au malaika wa kuzimu. Na hapa ninataka ujue ya kwamba tunapoongea malaika, kuna malaika mara mbili. Kuna malaika mbinguni, kulikuwa na opposition. Shetani ambaye alikuwa anaitwa malaika Lucifer alipoleta opposition akafukuzwa, akaambiwa enda duniani na malaika wake. Kwa hivyo shetani na malaika wake wanakaa wapi? Hao ndio wanapiga watu kila usiku, na hao ndio wakati mwingine wanahudumia watu. Unakuta watu kanisa iko na line, lakini ni maskini wote, kwa sababu ni malaika wa kuzimu. Na hao malaika, kwanza nataka niguzie hao malaika kidogo tu. Soma hiyo kitabu cha Revelation 9 mstari wa 11. Alafu tutaingia Mwanzo 20 pale, alafu tuendelee.
Kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 mstari wa 11. Tena wanaye mfalme anayewatawala,
Tena kunaye mfalme anayotawala,
naye ndiye malaika wa kuzimu,
naye sikia, naye ndiye malaika kuzimu, malaika wa kuzimu.
wa kuzimu.
Kwa hivyo number 1, kuna malaika, tulisikia kuna malaika wa pasia. Sasa hapa kuna malaika wa kuzimu, na wakati mwingine unaenda unaambiwa, unaitishiwa malaika wa huduma. Unakuta mtu amepagawa, mtu amerukwa na kichwa, mtu ameanza kuongea maneno mengine haijulikani, kwa sababu kuna malaika wa kuzimu. Na hao malaika wakati mwingine wanaweza fanya kazi onekane kama ni Mungu, lakini sio Mungu, ni malaika. Malizia.
Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni.
Abadoni, huyo ndio malaika wa kuzimu, anaitwa Abadoni. Kwa hivyo malaika niliwaambia ni wengi sana.
Huyu malaika Abaddon alikuwa na ule malaika Lucifer, wakafukuzwa. Sasa yeye akafukuzwa akapelekwa kuzimu. Huko ndio anaishi, huko ndio anataka usiku anachukua the dead spirit. Huyo ndiye anachukuaga ile maroho imekufa au maroho ambaye ilienda inakuja kwako kukutembelea. Unaona unalala na mwanamke, kumbe ni mapepo ya malaika wa kuzimu. Haye, mnanielewa?
Hey. Ndio.
Ehe, malizia.
Kwa Kigiriki ni Apollyon,
Kigiriki ni Apollyon. Kigiriki, yani huyu malaika anajulikana majina yote. Kigiriki ni Apollyon. Ehe.
maana yake mwangamizi.
Maana yake mwangamizi. Haya, huyu ndio malaika analetea watu magonjwa ya TB, magonjwa ya kansa, magonjwa ya watu kukufa kufa, premature death, kwa sababu anaitwa malaika wa kuangamiza. Sema malaika wa kuangamiza.
Malaika wa kuangamiza.
Ukiona mahali mambo inakuwa baya, unaona mambo yako haiendelei, unaona kazi yako haiendelei, unakuta kwenyu watu ni kukufa kufa, unakuta kwenyu hakuna mtu anaweza jisaidia, unakuta saa yote unalala na mapepo. Saa ingine ukilala unakuta damu iko kwa kitanda, saa ingine unakuta kwenyu kumejaa makukuni na hakuna kitu inaendelea mzuri. Ni malaika anaitwa we hapa Apollyon.
Apollyon. Apollyon.
Sema Apollyon.
Apollyon.
Sasa nataka ukiomba wakati wote utakuwa ukiomba, kabla ukikemea malaika wa shetani unasema malaika wa poroni na nimekukataa.
Amen.
Malaika wa sema Apollyon.
Apollyon. Apollyon.
Sema malaika wa Apollyon, nimekukataa.
Malaika wa Apollyon. Nimekukataa.
Nimekataa.
Nimekataa.
Utawale ndani ya maisha yangu.
Yes.
Utawale katika nyumba yangu.
Yes.
Kwa sababu huyu ni malaika mbaya sana. Watu wanasemaga Lucifer, Lucifer sikutaki, lakini malaika hawajai mtambua. Sasa Mungu aliniambia, ambia the kanisa the truth. Huyu ndio malaika amejificha, na huyu ndio malaika utumiwa na waganga, huyu ndio malaika utumiwa na wachawi, anaenda kuzimu. Kama watu wengi walikufa na kansa, kama walikufa na TB, kama walikufa na usherati, kama kwenyu hamuolewi, anaenda anachukua ile spirit inatumwa kwako, ikikutembelea unaona nyanya yako anakuja kwako kila wakati, kukaa anakuja, kumbe si kukaa, ni malaika amechukua ile spirit ndio wewe uishi na mashida ya magonjwa. That's the truth. Unajua nisipowafungua macho na nisipo niwaambia the truth, tutakuwa tukisema shetani Lucifer toka, lakini kuna mwingine amejificha. Anaitwa nani? Hebu rudia, anaitwa
Apollyon.
Apollyon. Sema Apollyon. Huyu ndio mbaya zaidi.
Apollyon.
Huyu ndio malaika mbaya sana katika maisha ya Mkristo. Huyu ndio malaika analetaka vifo. Huyu ndio malaika analeta mambo ya maajali. Huyu ndio malaika anakufuga unaishi na shida. Kama watu wenu walikufa na umaskini, akikuja akutembelee, unaona guka amekutembelea, unaishi na shida. Hivyo ndivyo Mungu aliniambia. That's the truth. Lakini watu wanasemanga Lucifer, lakini hawataki kuongea juu ya hii malaika. Ni mbaya sana. Na amejificha sana hata kwa makanisa. Amejificha hata kwa manabii. Manabii wengine wanatumia hiyo spirit ya watu wamekufa. Ndio unakuta watu hawaendelei, watu hawabarikiwi, mnakaa na slippers, hakuna kitu inaendelea. Lakini kwa sababu tumemtambua, tunaenda kumkataa na kumlaani na kumuondoa katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Eh? Wewe unakuja saa yote unaniambia pastor, naotaka na guka alikufa, naotaka na shosho alikufa, naotaka nikilima usiku, naotaka saa yote nimebeba mitungi ya maji, naotaka saa yote nikiulizwa, lakini mtu anaenda. Hii ni roho ya Apollyon. Sema Apollyon.
Apollyon.
Hii ndio nataka tukemee mwaka huu.
Yes.
Tuambie hiyo pepo ishindwe.
Shindwe.
Pepo baya.
Shindwe.
Chairman, umesikia hii pepo? Hujaisikia? Ndio hiyo. Unakuta mnaongea na baba yako na alikufa miaka 20, mama yako anakutembelea mnaongea na yeye. Kumbe ni malaika wa kuzimu. Apollyon anaitwa Hizi yangu.
Apollyon.
Hizi yangu. Na sikuenda theology. Hii ni ya Roho Mtakatifu. Na tumesoma au tumesoma Biblia yako imeandikwaje? Soma ya nani yako na Kiingereza asome.
Kiingereza inasema,
Sema na Kiingereza.
mstari wa 11 inasema, they have a king ruling over them.
They have a king Very good. They have a king.
Ruling Over them.
over them.
Yaani kuna mfalme ako juu yao. Na huyo mfalme ndio anatumika kutumika kwa malaika, wanamtumia. Soma.
Who is the angel in charge of hell?
Who is the angel Haya. Wapendwa, tunaishi kiroho. Niliwaambia wakati mwingine tuliletewa Biblia lakini hatukuomba Roho Mtakatifu atusaidie. Sasa tunataka Roho atusaidie tujue haki yetu, tujue ni wapi tutakimbilia, tujue ni malaika gani atafanya kazi ndani yetu. Kwa sababu utaenda kwa manabii na ndio mnazunguka, mtu anazunguka miaka mpaka miaka, kumbe mtumishi alianguka. Malaika wa Mungu akienda, number one, mtu akianguka, Roho wa Mungu anaendaga. Ile roho anatumwa kwako ni roho mchafu. Malaika wa Mungu akienda, unatumiwa malaika wa Apollyon. Hiyo ndio anafanya kazi. Ndio unakuta watu hawawezi jisaidia, watu hakuna kitu mzuri kinatendeka, watu wanaishi na umaskini ile baya. Sasa mnarukaga tu, ni kama ile niliwaambia malaika wa maserafi. Maserafi ndio wakurukaruka saa yote na hakuna kitu. Na waangalie watu wa maserafi wako na shida sana, lakini wacha huyo ni mzuri kwa sababu atarukaruka, tutaenda mbinguni. Tutaenda. Yule mbaya ni huyu. Ana control the ulimwengu mzima, akona king. Kusikia king si mtu mdogo, si malaika mdogo, akona king, ana rule everything. Anachukua remote yako hivi. Huyo ndio malaika anachukua remote ya washirika hapa, anachukua remote ya wasichana hapa, hawezi olewa. Akienda kupata kijana anakontroliwa, anazungushwa, anaambiwa you cannot get married. Unafugiwa njia, mambo yako inafugwa. Malaika wa kuzimu akona king, ana rule everything. Wewe unajaribu kuita na unajua kama sasa huyu malaika ako na nguvu hivyo, kwa sababu anasemekana ako na nguvu, na wewe uko na malaika wa maserufi, siku gani utabarikiwa? Siku gani? Yeah, utakuwa ayoyo wakiro demwe. Lakini naye yule malaika amekufunga. Nothing can happen in your life. But today nimekuja kuelewa kuna malaika wa kuzimu wametumwa wafunge wa Kristo, lakini wakati umefika tuweze kufunguliwa, tuweze kuwekwa huru,
Yes. Ndio.
Glory.
tufunguliwe sasa na tuwekwe huru katika jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu.
Ambia mwenzako nimetambua na nimejua
Nimetambua.
Nimejua.
mahali shida iko.
Shida.
Mwambie nimejua kule shida iko.
Nimejua mahali shida iko.
Nimejua huyo malaika na nimemtambua leo.
Nimemtambua leo.
Kiibrania anajulikana, Kigiriki anajulikana. Sasa na sisi wa Kristo huyo malaika tumesema tumemtambua na tutamkemea na ataondoka ndani ya maisha yetu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mumeelewa? Sasa nimetoka kwa Lucifer, twende kwa malaika wa Mungu. Enda kitabu cha Mwanzo
Mwanzo 21:17.
17, sikiliza.
Mungu akamsikia mtoto huyo akilia.
Sikia sasa, Mungu akasikia huyo mtoto. Ni mtoto gani? Hagari alipofukuzwa na Sara, kwa sababu Sara alikuwa bibi ya Ibrahimu. Hatutaki kusema ubaya wa Sara kwa sababu Sara alikuwa bibi ya Ibrahimu, lakini Sara akamkataa wakati alipata Isaka. Hagari amepotea na amekimbia, ako barabarani, hana maji, hana chakula, mtoto analia, ako katika hali ya kukufa, lakini malaika wa Mungu akatokea. Sema amen.
Amen.
Kuna malaika anasikiaga kilio ya watakatifu, na akisikia kilio kuna sauti ya kukuelekesha mahali utapata baraka yako.
Amen. Amen.
Malaika akasema nini?
Mungu akamsikia mtoto huyo akilia,
Akasikia mtoto akilia. Nani? Mungu amesikia.
na malaika wa Mungu
Very good. Mungu amesikia. God anasikiaga, Mungu anaonaga, Mungu anafanyaga, lakini yeye hawezi kuja afanye. Ako na watu yake anatumia. The cabinet minister ya heaven wanaitwa malaika. Yule malaika Mungu aliposikia akatuma malaika wake, alafu
akamuita Hagari
na malaika wa Mungu akaita Hagai kutoka mbinguni, akamwambia,
kutoka mbinguni, akamwambia, una shida gani Hagari?
una shida gani Hagai?
Usiogope, Mungu amesikia sauti ya mtoto
Usiogope. Mungu amesikia sauti ya mtoto kule alipo.
huko alipo.
Sema amen.
Amen.
Wale wameokoka na wanajua na Mungu, acha nikwambie, Ishmael Hakuwa na shida kwa sababu alikuwa damu ya Ibrahimu.
Agano.
Ibrahimu, acha Hagai. Hagai alikuja kwa nyumba hii, lakini mtoto ni wa Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa mtu ya Mungu, alikuwa na covenant na Mungu. Mtoto amefukuzwa akiwa jangwani, ameanza kulia. Mungu akasikia kilio ya mtoto, akaleta habari njema, usiogope. Sema usiogope. Tena akamwambia huyu mtoto, rudi kwa hiyo mwanamke anaitwa Sara, uende unyenyekee, na huyu mtoto nitakuja kumfanya baba wa mataifa
Usiogope. Yeah.
Yote.
Hai. Ukililia Mungu, ukililia
Mungu.
Mungu.
jua ni mtoto wa Mungu na kuna covenant na Mungu. Ukililia Mungu, kuna malaika anaendaka anapeleka habari kwa Mungu, na Mungu anasikia kilio chako, anatumwa haraka, anakutoa katika shida. Maisha yako ya shida inaondolewa.
Amen.
Hagai anaona mtoto wake ni kukufa. Hata Biblia inasema akachukua mtoto akamweka mbali na yeye ndio akufe bila kumuona, lakini mtoto akalia, kilio ikafika mbinguni. Malaika akatumwa aende ambie Hagai, usiogope tena, nimesikia kilio ya mtoto. Sema amen.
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 Siku ya leo kuna malaika wa mbinguni wanasikiaga kilio ya watakatifu.
Amen.
Na nataka ukiomba unaambia Mungu, nataka unipe malaika wanaosikiaga kilio ya.
Watakatifu.
Si malaika wote wanapelekaga habari ya kilio. Huyu malaika haja yake ilikuwa kuleta habari ya mtoto ya kwamba kilio imesikika na mtoto mrudi pale na atakuwa baba ya mataifa. Kuwa baba ya mataifa, kuwa baba ya mataifa. Unaenda kurol watu wengi, unaenda kuongoza watu wengi, unaenda kuwa mtu amebarikiwa. Huwezi kuwa baba ya mataifa if you are not rich. Na ndio unaonaga hata leo, acha nikuambie, sisi ni watoto wa Ibrahimu na Isaka. Wale Waislamu wote ni watoto wa Ishmael. Wewe unalalaga ukifanya kazi usiku na mchana, unalima viazi, unakulaga zile ziko na vinonda na zile zimeoza, unakata pande moja, hiyo ingine unapeleka kwa soko. Wale watoto wa Ishmael hawalimagi, wanakulaga mchele na viazi, hawajalima na wakulagi ile imeharibika, kwa sababu malaika waliongea juu yao. Ai ai. Ai ai. Umekuta akilima wapi?
Hakuna.
Malaika aliyeongea pale ndio amefanya mpaka wa leo hawalimagi. Huyo malaika tunataka arudi kwetu leo.
Yes.
Tunataka huyo malaika arudi sasa.
Ndio.
Huyo malaika arudi kwetu.
Ndio.
Tuanze kupokea hiyo baraka.
Yes.
Yes.
Hiyo malaika arudi.
Yes.
Hey!
Yeah.
Kumbe malaika alienda na Ishmaeli, sisi tukabaki.
Arudi.
Tuambie malaika wetu arudi.
Rudi.
Malaika wa baraka.
Ndio.
Na akamsikia, alimwambia utaenda jangwani na hakuna siku utalala njaa, na nitaweka visima za mafuta.
Arudi.
Angalia saa hii Saudi Arabia mafuta. Enda wapi?
Iraq.
Iraq. Enda Irani.
Libya.
Wanakujua tu mafuta na mchele na masuti na kukaa tu chini na kufanya miguu hivi. Wewe unashindaga na jembe na kuuza yako na yamua na kuuza masukuma. Hakuna kizuri kinafanyika. But today
Yes.
Badilisha.
tumejua haki yetu.
Ndio.
Ndio.
Yule malaika alienda,
Yes.
Ndio.
tunataka arudi kwetu.
Jesus.
Ndio.
Hatutaki malaika wa shida. Tunataka malaika anasikia kilio, anaenda na tuinua siku ya leo.
Ndio.
Yes.
Yes.
Maisha yetu inabadilika
Ndio.
Ndio.
katika
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.